بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na silsila yetu tuliyoianza ya adab talib alilm, biidhnillahi taala, ukiwa ni usiku wa kuamkia tarehe 20 Muharram mwaka 1437, tutaanza kuzungumzia adabu ambazo mwanafunzi atakikana ajipambe nazo ili afaulu katika safari anaoifuata ya kuitafuta ilmu. Mara ya mwisho tulizungumzia vizuizi vinavyomzuia mwanafunzi kutokamana na kuipata ilmu. Tukaanza na kizuizi cha kwanza, fasadu nia, ikiwa nia si mzuri yule mwanafunzi hana ikhlas katika kutafuta kwake ilmu, basi mtu kama yule amejiwekea kisiki na kizuizi kitakachomzuia yeye kutokamana na kuipata ilmu. Na leo biidhnillahi taala tukiwa tuzungumzia jumla ya adabu ambazo ni wajibu kwa talib ilm awe atajipamba nazo, na adabu hizi tutakazozitaja sio hasa kwa talib ilm, bali ni kwa Waislamu wote kwa ujumla, isipokuwa talib ilm ni zaidi katika mambo haya awe atapambika nayo. Kama vile jambo la kwanza linalozuia mtu kutokamana na kuipata ilmu ni nia mbaya, kutokuwa na ikhlas. Basi adabu ya kwanza ambayo atakikana ajipambe nayo mwanafunzi, ikhlasu niyati lillahi fi talabil ilmi, ni kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala katika kuitafuta ilmu. Ni jambo ambalo kila mmoja wetu alifahamu na halina shaka ndani yake, anna Allah subhanahu wa ta'ala la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan wa urida bihi wajhuhu. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali katika amali isipokuwa amali ambazo ametakasiwa yeye peke yake, na mtu akawa ameifanya kwa kutaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametanabahisha uzito wa jambo la nia na uwajibu wa kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala na kuisafisha kutokamana na uchafu wa aina yoyote utakaoichafua nia kama ile na kufanya amali ikakataliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. ففي الحديث المتفق على صحته عن علقمة بن وقاص الليثي قال: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وهذا لفظ البخاري رحمه الله تعالى. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii abainisha umuhimu na uzito wa nia katika amali anaoifanya mwanadamu. Ikiwa makusudio yake ni kuifanya amali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ikiwa makusudio yake ni kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya cheo, eti apate cheo kikubwa mbele ya watu, anyoshewe vidole kuwa yule ni fulani, basi huyu hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Kwa hivyo sharti ya kukubaliwa amali, sharti muhimu sana, mojawapo katika masharti ya kukubaliwa amali ni sharti la ikhlas. Awe mtu atakuwa na ikhlas katika ibada hii tukufu ya kutafuta ilmu. Tizama hadithi ya Abi Umama radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqala, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, araaita ar-rajula ghaza yaltamisu al-ajra wadh-dhikra, hebu nipe habari juu ya yule mujahid apigana vita kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataka ajr wadhikr, na ataka asifiwe, atajike. Malahu, ana nini huyu, atapata nini? Faqala sallallahu alaihi wasallam la shay'a lahu, hana chochote, hapati chochote. Faadaha thalatha marrat, huyu bwana swali lake akalirejelea mara tatu. Yaqulu lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la shay'a lahu, huyo hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ثم قال إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا وابتغي به وجهه. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakubali katika amal isipokuwa ile amali ambayo ametakasiwa yeye peke yake, hajashirikishwa ndani yake na chochote. الحديث أخرجه النسائي وإسناده جيد كما قال المنذري. وقوله صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي أن الله سبحانه وتعالى يقول، قال الله عز وجل: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل لي عملا أشرك فيه غيري فأنا منه بريء وهو للذي أشرك. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mimi ni mkwasi zaidi kutokamana na jambo au amali ambao mtu amenishirikisha nayo. Kwa hivyo mwenye kufanya amali kwa ajili yangu kisha akanishirikisha na yoyote mwingine ndani yake, basi mimi niko mbali, bari na amali kama ile, ampe yule aliyemshirikisha na mimi, kisha aone atamlipa nini. Kwa hivyo ni hatari sana, ni hatari na ni jambo zito sana. Qala Sufyan Thauri rahimahullah, wa huwa man huwa fi at-tuqa wal wara' rahmatullahi ta'ala alayhi, ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, sijatibu jambo zito zaidi kwangu mimi kuliko nia yangu. Bimaana alikuwa akipigana vita na nafsi yake kwa ajili ya ikhlas, na nafsi haipendi ikhlas, kwa sababu katika ikhlas nafsi haina chochote, hakuna kitu nafsi itapata ndani ya nini? Ikhlas. Nafsi yapenda kusifiwa, nafsi yapenda kiburi, kujiona, lakini ni upigane na nafsi yako mpaka uiweke ikhlas ndani yake. Kwa hivyo isiwe malengo ya kutafuta ilmu aghrad ad-dunyawiyya min tahsil ar-riyasa wal-jahi wal-mal, isiwe lengo la kutafuta ilmu ni malengo ya kidunia duni, Kutaka uongozi, kutaka cheo, kutaka mali, wa mubahat al-aqran wa ta'dhim an-nas lah, ataka kujisifu mbele ya wenzake na ataka watu wamaadhimishe, wa tasdirihi fi al-majalis wa nahwi dhalika, akienda kwenye kikao awe yeye ndiye yuko pale aonekana azungumza yeye na mengineo, ikawa atabadilisha fayastabdilu billadhi alladhi huwa adna billadhi huwa khair wa huwa ajru al-akhirah, akawa atabadilisha jambo duni kwa jambo ambalo ni bora zaidi ambalo ni la akhirah. Qala Abu Yusuf rahimahullah, ya qaum aridu Allah ta'ala bi'ilmikum, enyi watu mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala katika ilmu yenu. Fa inni lam ajlis majlisan qat, kwani mimi sijawahi kukaa kikao chochote qattu, anwi fihi an atawadha illa lam aqum hatta a'luwahum, nikawa nina nia ya kuwa mnyenyekevu, basi sitainuka katika kikao kama kile isipokuwa mimi nitaonekana ni mbora kuliko wote. Walam ajlis majlisan qattu anwi fihi an a'luwahum illa lam aqum hatta uftadhah, na sitakaa kikao ambacho nimenuia kujionyesha kuwa mimi ni mbora kuliko wote, isipokuwa sitainuka katika kile kikao isipokuwa nishafedheheshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah. Wal ilmu ibadatun min al ibadat wa qurbatun min al qurb. Ilmu ni ibada ambayo mtu hujikaribisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha khalusat fihi an-niyya qubila wa zaka wa namat barakatuhu, ikiwa nia mtu ataitakasa nia yake itakubaliwa, tena ilmu yake itakuwa na baraka. Wa in qusida bihi ghayru wajhi Allah ta'ala habita wa daa wa khasirat safqatuhu, ama ikiwa mtu afanya kwa ajili ya siku Allah subhanahu wa ta'ala atakhasirika na itapotea, itakuwa ni hasara biashara yake kubwa aliyoifanya ya kutafuta nini? Ya kutafuta ilmu. وربما تفوته تلك المقاصد ولا ينالها فيخيب قصده ويضيع سعيه, na huenda hata yale malengo yake ya kidunia pia asiyapate, akawa amekhasirika, khasira dunya wal akhirah. Ni wangapi katika wale ambao tumewaona katika da'wa ikawa waifanya da'wa kwa ajili ya kujionyesha, mpaka ukasikia awamu wazungumza maneno ya kuwachukia watu kama hao, kwa sababu ya nini? Ya ria. Nasallallahu alafiyata wassalama. Na sio kuwa twajua vilivyomo katika nyoyo za watu, lakini utamkuta mtu katika maneno yake anavyozungumza na katika tasarufat anazozifanya, wamuona wazi huyu mtu afanya hivi kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, pengine ataka watu wamsifu, bali wauliza haswa watu wasema nini kuhusu mimi. Unaiona bana hutuba yangu, wasemaje wewe? Unsikia ule muhadhara nilitoa, unauonaje wewe? Mimi wallahi tulikwenda wengi, lakini muhadhara wangu ulikuwa best, wangu ndio ulikuwa best katika watu wote. Sijisifu, na umfanya nini? Ukisema hivyo umfanya nini? Ndio ukakuta mwisho ile ilmu haina baraka, ukhasira ad-dunya wal akhirah, sallallahu alafiyata wassalam. Na tulitaja kipande cha hadithi inayotishia sana, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, inna awwala an-nas yuqda yawm al-qiyamati alayhi rajulun ustushhida, kisha wakatajwa mashahidi na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu na Quran. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi an-nar. Limadha? انظر, Allah subhanahu wa ta'ala يقول لهذا الإنسان Kama qala Nabii sallam, wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Quran fa'utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha qala fama 'amilta fiha qala ta'allamtu al-ilma وعلمته وقرأت فيك القرآن. الله سبحانه وتعالى يقول له كذبت ولكنك تعلمت ليقال أو ليقال عالم، وقرأت القرآن ليقال هو قارئ، فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. نسأل الله العافية والسلام. حديث nzito aliyopokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu ya huyu mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu na Quran, akawa ni mwenye kuifundisha ile ilmu. Soma Quran, atakapoulizwa atasema nilifanya na nilisoma ilmu kwa ajili yako, nilisoma Quran kwa ajili yako. Allah atamwambia ulisema uongo, ulisoma ili uambiwe wewe ni msomi, na ukasoma Quran ili watu waseme yule fulani msomi wa Quran. Na hayo mambo yashasemwa katika dunia na hapa huna chochote. Kwa hivyo ataamrisha aburutwe kwa uso wake ila nari jahannam. Nasallallahu alafiyata wassalam. ويكفينا حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من طلب العلم ليماري به السفهاء أو ليباهي به العلماء أو ليصرف وجوه الناس إليه فهو في النار. والحديث رواه ابن ماجه في سننه وحسنه العلامة الألباني في صحيح سنن ابن ماجه. Huyu ametafuta ilmu, nia yake si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, liyumari bihi sufaha au liyubahi bihi ulama. Kwa hivyo nia yake yote ni kwa ajili ya upuzi na mambo ambayo hayana maana, ili apate kufanya mjadala, aonekane ana ilmu, ili apate kujionyesha mbele ya wanaovyuoni kuwa ni msomi, au liyasrifa wujuha nnasi ilayhi, au aelekeze nyuso za watu kwake, watu wote wamtizame yeye. Anayetafuta ilmu kwa ajili ya haya, fahuwa fi nnar waliyadhu billah, makazi yake ndani ya moto wa jahannam. Kwa hivyo adabu ya kwanza ambayo mwanafunzi atakikana ajipambe nayo ni adabu ya nini? Ikhlas. Adabu ya pili, الاشتغال بتطهير الظاهر والباطن من شوائب المخالفات. الاشتغال بتطهير الظاهر والباطن من شوائب المخالفات. Ajishughulishe na kujitahirisha dhahiri yake na ajitahirishe moyo wake kutokamana na mambo ambayo yanayokwenda kinyume na maamrisho ya hii dini. على طالب العلم أن يطهر ظاهره بمجانبة البدعة وبالتحلي بسنن رسول الله صلى الله عليه وسلم في أحواله كلها. Ni juu ya talib العلم awe atajitahirisha dhahiri yake kwa kujiepusha na uzushi na ajipambe na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali zake zote, والمحافظة على الوضوء ونظافة الجسم والمظهر من غير تكلف وعلى قدر المستطاع. Awe atadumisha wudhu katika nyakati zote na usafi wa mwili wake, na awe atadhihirika katika mandhar iliyo mzuri bila ya kujikalifisha, kwa kadri ya vile alivyomwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taharatu adh-dhahir biittiba'i sunnah, tahara Ya dhahir kwa kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhafati thawbi wal badan, nguo yake iwe ni safi, mwili wake uwe ni msafi. Wa hadhihi al-ashya matlubun min kulli muslimin, mambo haya yote yatakikana kwa kila Muislamu. Wa huwa aktharu taakkudan fi haqqi talib al-ilm, lakini kwa mwanafunzi yatiliwa mkazo zaidi, kwa sababu ilmu yamwelekeza mwanafunzi katika kheri, yamwelekeza huyu mwanafunzi katika kujipamba na kila aina ya tabia njema. Tuje kwa mfano hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, haingii peponi yule ambaye ndani ya moyo wake kuna mfano wa mdudu chungu kiburi. Ana kiburi mfano wa mdudu chungu, haingii peponi. Qala rajulun, mmoja katika masahaba akasema, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanatan, mtu hupenda nguo yake iwe ni mzuri na viatu vyake viwe ni vizuri. Qala inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, Allah ni mzuri hupenda uzuri. Alkibru, kisha akaeleza kibri ni kitu gani. Bataru alhaqi ay daf'uhu wa inkaruhu tarafu'an wa takabburan wa ghamt an-nas ay ihtiqaruhum. Kibri ni kuikataa haki kwa kujiona, ukaikataa ile haki na kuwadharau watu. Hicho ndio kibri, wala sio kibri mtu kuvaa vizuri. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب الطيب ويحرص عليه. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akipenda manukato na alikuwa na hirsi ya kuwa wakati wowote awe atajipaka nini manukato. Na sote tunajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa jasho lake likinukia manukato kama alivyoeleza Anas bin Malik radhiyallahu anhu warda. Na pamoja na hayo atumia manukato, ajiweka msafi kabisa, atumia manukato. فعن موسى ابن أنس بن مالك عن أبيه قال كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم سكة يتطيب منها. سكة wanawavyuoni wamefasiri ni nau min at-tib aswad, ni aina ya mafuta mazuri meusi kuchanganywa kisha yakawachwa, kila yakikaa muda harufu yake ndio huzidi kuwa mzuri zaidi. Na pia kuna ihtimal an takuna wi'aan yudau fihi at-tib, hiyo suka ni chombo ambacho ndani yake huwekewa mafuta. Wa huwa dhahir kama qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, kuwa ni chombo ambacho huwekwa ndani yake mafuta mazuri. Mtume sallam alikuwa na kidude kilicho na mafuta mazuri ambacho hutumia mafuta kama yale. Bal kana an-nabi sallallahu alayhi wasallam yakrahu ar-riha al-khabitha wa yunaffiru minha. Mtume sallam alikuwa yuachukia harufu mbovu na akiwafanya watu waichukie harufu mbovu. فعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أكل من هذه البقلة يعني الثوم، وقال مرة من أكل البصل والثوم والكراث فلا يقربن مسجدنا. Anayekula vitunguu tunguu, saumu hizi, Ama kurath, aina ya mboga zimefanana na figili, anayekula zile huwa zina harufu mbaya mtu akiteuka, basi asikaribie misikiti yetu. Mimbabi aula, anayenuka jasho lake asikaribie misikiti. Ikiwa hii ni mpaka mtu afungue mdomo ndio harufu yake isikike, na wakati mwingine waweza usisikie harufu yake ikiwa kuteuka. Kefu yule ambaye jasho lake balaa tupu, shekhe, haswa mkute mtu, na huyu si talib ilmu, avuta sigara kisha akanyeshewa na mvua. Ushamwona mtu avuta sigara kisha akanyeshewa na mvua, kisha akaja msikitini kuswali, ile harufu utakayoisikia na wewe uko ubavuni mwake, itabidi uzuie pumzi mpaka arukuu. Akisha rukuu ndio uvute pumzi, kisha ujicheleweshe kurukuu, uzuie pumzi. Akisema samia Allahu liman hamida, ndio uvute na wewe pumzi mpaka mwisho wa swala. Wewe utakuwa waifanyia ile swala na system, kwa ile harufu mbovu aliyokuwa nayo yule mtu. Sasa si mimbabi au la huyu afukuzwe msikitini. Yule amekula kitu cha halali, thaum, basal, si haram, lakini kwa sababu ya harufu yake mbaya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza kuja msikitini. Vipi yule anayetumia sigara? طيب، طالب علم بعيد جدا عن استعمال السجارة، kutokuwa atumia sigara la, lakini utapata baadhi ya wanafunzi shekhe, kile kijasho kinacholeta na sallallahu alafiyata wassalama, kijasho kweli kweli, haswa katika marakizi hizi zetu, pengine labda boarding ama nini, utakuta watu wako pale, mtu aweza piga siku mbili tatu ye hajaona maji kwenye mwili wake. Hii ni balaa, hii ni balaa, haswa ikiwa kwa nani? Kwa mwanafunzi. Jisafishe, jiweke katika hali nadhifu, kuwa msafi kama alivyokuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala si ushujaa mtu kunuka jasho, kunuka jasho lake lanuka vibaya sana, la, si sawa. Kwa hivyo mtu ajiweke nadhifu kwa kadri ya uwezo wake, wala asijikalifishe zaidi ya vile anavyoweza. Kwa hivyo mtu kwa kadri ya vile yuwaweza awe atajiweka katika hali ya usafi. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia siwak, raghaba fihi al-umma faqala laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin fama baluka billadhi la yastaku illa aljum'ati ila aljum'a. Waonaje yule ambaye haoni mswaki isipokuwa Ijumaa mpaka Ijumaa ndio yuona mswaki, lakini siku nyingine apigi mswaki. Na Mtume sasa, lau kama sikuwatia uzito umma wangu ningewaamrisha amra ijabin, wapige mswaki kila swala, kuonyesha vile alivyokuwa akipenda usafi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'ala talib alilm an yata'ahada taharata dhahirihi وطهارته باتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم والتمسك بها والعض عليها. وأولى الناس بذلك هم أهل العلم، فهم ورثة النبي صلى الله عليه وسلم، وأحق الناس بالاقتداء به والقص على أثره صلى الله عليه وسلم. وجuu طالب علم awe atadumisha usafi wa dhahiri yake kwa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana nazo, kwani aula katika watu kushikamana na sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nani? Wanafunzi. Wao ndio warithi wa mitume. Kuna bwana mmoja akaniletea mashtaka, القصة هذه العجيبة. Kuna bwana mmoja anieleza kuna talib ilm madhari yake ya sunna, wa imma imam masjid au muadhin au kadha naib katika hivi vyeo vya msikiti, lakini ana jasho zito sana. Bwana mmoja akamfuata akamwambia, bwana, lau kama ungejisafisha. Akasema sunna ni kuoga Ijumaa mpaka Ijumaa.
Sunna ni kuoga Ijumaa mpaka Ijumaa. Sasa yule bwana anipigia simu sema, mimi nitakuuliza nyinyi masalafi muoga Ijumaa mpaka Ijumaa? Yaani ataka kutia aibu mpaka masalafi wote. Sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni mchafu, ni mvivu. Kama iwataka sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Kuwa msafi kila wakati. Hivyo awe mtu atajishughulisha na usafi wa mwili wake. Hapa hapa Mombasa hilo, msione ni mbali eh? Hili jambo ni hapa hapa Mombasa lilitokea. Mpaka mabwana kama watu wawili wanipigia simu. Waniuliza hii vitu, wauliza hivi kumbe kuoga ni Ijumaa mpaka Ijumaa, hiyo sunna mpya hatuijui sisi. Yani yake ichukulie ile ghusl Jumaa wajib, kuwa ni wajib ghusl ya Jumaa, akaiweka kwa hivyo kuoga ni Ijumaa mpaka Ijumaa. Wallahu almusta'an. Lau kama tungelikuwa tuishi nchi ya baridi basi ingelikuwa maagul, labda barafu, hatutokwi na jasho, barafu. Mtu yuogopa kutumia maji, akikaa hakuna harufu utaisikia kwake yeye. Lakini mji wetu huu una joto hili, kwa siku waweza kuingia ukajimwagia maji mara tatu nne, na bado juu yake wasikia mwili una jasho, na wewe umejimwagia maji pengine mara tatu mara nne kwa siku. Kefu mtu ambaye ni Ijumaa mpaka Ijumaa atakuwaje hali yake? Bila shaka watu waliudhika sana mpaka wakamfuata na kumwambia, akaja na hoja za ajabu ajabu. Wallahu almusta'an. قلنا وأما طهارة الباطن فعلى طالب العلم تقديم طهارة النفس عن رذائل الأخلاق ومذموم الصفات، إذ العلم عبادة القلب وقربة الباطن إلى الله تعالى. Tukizungumzia tahara ya ndani, ni juu ya mwanafunzi kutanguliza kuisafisha nafsi yake kutokamana na uchafu wa tabia, tabia duni, tabia mbovu, na kila sifa iliyosimangwa, sifa mbaya, awe atajitahirisha nayo, kwa sababu ilmu ni ibada ya moyo, na mtu hujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitafuta hii ilmu. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala awazungumzia washirikina na kusema innamal mushrikuna najas, innamal mushrikuna najas, tanbihan liluqul ala anna at-taharata wan-najasa غير مقصورة على الظواهر المدركة بالحس. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala atutanabaisha sisi kuwa tahara haikukwamia kwenye dhahiri ya mtu peke yake inaonekana. Falmushriku qad yakunu nadhifa athawbi maghsul albadani walakinahu najisu aljawhari, ay batinuhu mulattakhun bilkhaba'ith. Mushrik ukimtizama waweza kumuona nguo zake nadhifu, pengine mwili wake ameoga safi, lakini ndani yake ni mchafu, itikadi yake chafu. Kwa hivyo haitoshelezi mtu katika dhahiri yake kuwa amejitahirisha, ni lazima pia ajitahirishe ndani ya nafsi yake. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: وعد رسول الله صلى الله عليه وسلم جبريل أن يأتيه فراث عليه، أي تأخر عليه وأبطأ عليه. جبريل alimwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa atakuja kumtembelea, kisha akachelewa, sivyo vile alivyoahidi.
Hatta ishtadda ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka jambo hilo likawa zito kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakharaja falaqiyahu Jibrilu, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake akakutana na Jibril. Fashaka ilayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshtakia, yani kwa nini ukachelewa na umeniahidi utakuja? Qala inna la nadkhulu baytan fihi kalbun wala sura, sisi hatuingii ndani ya majumba ambao mle ndani mna mbwa ama mna nini, mna picha. Na hapakuwa na picha katika nyumba ya Mtume sallam, isipokuwa kulikuwa na kijibwa kimejificha katika chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni sababu kikatolewa. Kwa hivyo ni lazima baada ya kujitahirisha dhahir, mtu kujitahirisha pia ndani yake. Qala Ibn Jumaa ala talib al-ilm an yutahhira qalbahu min kulli ghishin wa danasin wa ghillin wa hasadin, ni juu ya mwanafunzi atahirishe na kuusafisha moyo wake kutokamana na ghush, danganyifu, na kila aina ya uchafu na kila aina ya chuki dhidi ya wenzake na hasad, wa su'i aqidatin wa khuluqin, na itikadi mbovu na tabia mbaya. Liyasluha bidhalika liqabuli alilmi wa hifdhihi, ili atengenee na awe tayari kuipokea ilmu na kuihifadhi. Waliطila'i ala daqaiqi maanihi wa haqaiqi ghawamidhihi, na ili apate kujua yale mambo fiche katika ilmu, kwa sababu katika ilmu kuna mambo ambayo ni ya undani, sio kila mtu anayeyafahamu. Hujaona wakati mwingine ukasoma faida katika fawaid wanazozitaja wanaovioni mpaka ukashtuka namna alivyoitoa ile faida katika nasi kama ile. Soma vitabu vya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi, uone istinbat ya fawaid anavyoitoa rahimahullah. Daqqaqa fi talab al-ilm, si kutafuta ilmu tu, bitadqiq ilmu mpaka akatoa vile vilivyojificha kule ndani. Haya yote hayaji isipokuwa mwanzo mtu ajisafishe nafsi yake. Qala fa innal ilma kama qala ba'dhum, ni hii ilmu kama wanavyosema baadhi yao, salatu sirri wa ibadatu alqalbi wa qurbatu albatini, ni sala ya siri na ni ibada ya moyo, na mtu ajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii ilmu. Salatu sirr, ibadatu alqalbi wa qurbatu albatin. وكما لا تصح الصلاة وسمى وكما لا تصح الصلاة التي هي عبادة الجوارح الظاهرة إلا بطهارة الظاهر من الحدث والخبث. وكما لا تصح الصلاة، كما في رسالة هي صيحي التي هي عبادة الجوارح الظاهرة، ambao ni ibada ya viungo vya dhahir, illa bitaharati الظاهر min alhadathi walkhabathi, isipokuwa kwa tahara ya dhahir kutokamana na hadath na kutokamana na najis. Fakadhalika la yasihhu alilmu alladhi huwa ibadatu alqalbi illa bitaharatihi an khabathi as-sifati wa hadathi masawi al-akhlaqi wa radi'iha. Hivyo hivyo ilmu haisihi kwa sababu ni ibada ya moyo mpaka ule moyo usafishwe kutokamana na sifa chafu chafu na tabia mbovu Ndiyo ilmu ikubaliane na mtu kama yule. Wakati mwingine waweza kujiona kuwa kila ninavyokwenda sivyo. Mwanzo mtu ajitizame nafsi yake na haya maneno anayoyazungumza huyu mwanachuoni. Asema hapa, فإذا طيب القلب للعلم ظهرت بركته ونما كالأرض إذا طيبت للزرع. Ule moyo ukitakaswa kwa ajili ya ilmu, basi utaiona baraka na ile ilmu ikikua, kama vile ardhi ikiandaliwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupanda. Nama zar'uha wa zaka, utakuta mazao yake kuwa na huwa mengi. Wa fil hadithi ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya madha al qalb. Moyo ukiutengeneza kila kitu kitatengenea. وقال سهل حرام على قلب أن يدخله النور وفيه شيء مما يكره الله عز وجل. Ni haram katika moyo kuingia nuru, yani nuru ya ilmu, na katika moyo kama ule kuna jambo analolichukia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo moyo ulio na kiza, uliojaa madhambi, la yastati'u istiqbal alilm, hawezi kuipokea ilmu. Wala yabqa fihi makanun lililmi alladhi huwa nurun yaqdhifuhu Allah fi qalbi man arada min ibadihi as-salihin, na hakubaki ndani ya moyo ule sehemu ya ilmu ambao ni nuru Allah subhanahu wa ta'ala huitupa kwa moyo anayemtaka katika watu wema, kwa moyo yule anayemtaka. قال الإمام الشافعي رحمه الله: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. Na huu au hizi beti mbili za Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi ni mashuhuri sana, ingawa hutungiwa na visa. Imam Shafi'i siku moja alikuwa atembea sokoni, mwanamke nguo ikainuka akamtizama, wewe ona Imam Shafi'i kama sisi, atungulia tungulia, si wazimu wa kutunga tunga visa, wakamsingizia Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi mambo hata hanayo. Almuhim ni mashairi aliyosema, hakuna kisa kama hiki nyuma yake. Shakautu ila waki'i su'a hifdhi faarshadani ila tarki almaasi وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. Kwa hivyo alimuelekeza katika kuacha maasi, na binadamu huteteleka, lakini maasi gani hapa ikutajwa kwa Imam Shafi alimuasi Allah subhanahu wa ta'ala? La hasha, ni binadamu aweza kuteleza, lakini haikutajwa. Almuhim, maasi huziba katika ule moyo, ikawa ni kizuizi cha ule moyo kuipokea nini? Ilmu. Ama wataka kuwa katika mashaykhul qamar, ndio mashaykhul qamar, wale wazee wa zamani usubiri mwezi ukawa umekamilika, wakakaa chini wakaanza kuteana stories za kijinga kijinga kama hizi za kutunga tunga na nini. Ndio mashekhe hao, Shaykhul Qamar waitu, ndio utunga visa kama hivi vya ajabu. Imam Shafi'i alikuwa hivi, alikuwa vile. Imam Ahmad bin Hanbal alikwenda kwa Imam Shafi'i kuswali, akaleta kunuti.
Mambo ajabu ajabu haya. Na hiki kisa nimeshakisikia watu kikisema sana. Talikwenda huko akaleta kunuti huko. Sasa yani hiyo ni lazima nithibitishe mambo ya kunuti. Ama masala mengine ya fiqh usiyatunge visa. Usiyatunge visa. Na visa kama hivi vingi watu hutunga tunga tu. Kisha wakabandika maimamu visa. Na kama Abu Hanifa alikuwa na mjadala na Mashia, sijui akachelewa akabeba viatu, sijui akasema Mashia walikuwa kiiba wakati wa Mtume. Wakasema Mashia walikuwa wakati wa Mtume hakuna Mashia, akasema si basi nishawashinda. Ilikuwa kuna Mashia sasa. Yani hata kama ni katika yani hiwari ya akili yani, lakini alifanya lini mjadala wa Abu Hanifa? Watu wakamtungia Abu Hanifa rahmatullahi alayhi mambo ambayo hakuyafanya. Almuhim, watu hutunga vitu vya ajabu ajabu. Inshallah taala kesho tutaendelea biidhnillah kueleza bakia ya adabu, na ni nyingi na ni muhimu sana, ambazo ni wajibu kwa mwanafunzi au kwa Muislamu kwa ujumla kujipamba nazo, na hasa zaidi huyu mwanafunzi. Biidhnillah taala tutaendelea yale yaliyosalia biidhnillah katika adabu ambazo ni juu ya mwanafunzi kujipamba nazo. Wanaktafi bihadha alqadr insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam.